Nini nipate kuwaelewa? Mtumishi anasema siwaelewi. Kumwingiza Yesu kwenye dini yako siwaelewi. Yaani nasema sikuelewi. Kumwingiza Yesu kwenye Uislamu sikuelewi. Kumwingiza Yesu kwenye KKKT sikuelewi. Kumwingiza Yesu kwenye Lutheran sikuelewi. Kumwingiza Yesu kwenye Pentecost sikuelewi. Mtumishi ninasomaje? Sikuelewi. Yesu ni mwokozi wa wanadamu. Yesu ana dini. Eh bwana, afu Yesu ananitazama. Yesu ana dini. Sasa kwa sababu Tanzania wengi Kiingereza na utafasiri mwimbo na utafasiri mwimbo. Mwimbo maana yake under the blood, under the blood. Nipo ndani ya Yesu, nipo ndani ya Yesu. Jesus cover me under the blood. Yaani Jesus, ndani ya Yesu imenifunika. Bwana, tunaimba na tunacheza na tunaenjoy. Angalia mtumishi hajasoma, hajasoma, mtumishi unazingua. Sasa anayekuhubiria sio mburura. Bwana, Mungu akubariki. Zaidi ya yote mimi nakualika kanisani. Kanisa letu lilipo sasa Unyama. Tuko ndani ya jengo la ushirika taa. Liko wapi ushirika taa? Mnazi Mmoja baba. Alafu tuko chini ndani tu ya ghorofa, tuko namba 11. Alafu angalia unyama wa kanisa. Ukiwa juu ya kanisa mzee, ukigeuka kwenda kushoto unaona bahari ya Hindi na bandari. Kwa hiyo unasema hainuliwe. Bahari pepo bahari na kupuliza. Umekula suti bling bling safi. Ibada sasa, muda wa ibada. Muda wa ibada Jumapili tuna ibada mbili. Ibada ya kwanza inaanza mida saa 1 mpaka ile mida saa 3 kamili. Eh bwana, baada ya ibada babu, lunch time ya kwenda bure. Hapo hapo Mnazi Mmoja. Wewe Jumapili toka ulivyo nyumbani. Yaani hata kama usipokula usiku njoo jimalize kanisani. Bwana, ibada ya pili sasa. Ibada ya kwanza ni Kiingereza na Kiswahili, so English. Ibada ya pili inaanza mida saa 4 mpaka saa 7 kamili. Baada ya ibada ya pili mzee, bufera maana. Swali maanake bufera kwenda. Wewe Yesu unamchukuliaje? Yesu mnyonge, Yesu anamwokota.
Kuna muda ule unapenda vijana sana ule ibada.